Mapenzi, na hisi itakuwa ni sehemu kubwa sana ya kujifunza sana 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 ya kujifunza. Lazima tuzungumze na mtu, siwezi kuzungumza peke yangu. Ushamsikia, ushaona wapi DC anazungumza mwenyewe? Hata siku moja. DC hawezi kuzungumza yeye kama yeye, kwa sababu sio sehemu yangu, sio utaratibu wangu. Huwa DC akitaka kuzungumza, basi lazima azungumze na mwakilishi mmoja. Namtafuta mwakilishi mmoja yote ambaye tunaweza tukazungumza wote hii mada, mwakilishi mmoja ambaye tunaweza tukazungumza mada hii, aidha uwe kwenye ndoa, uwe kwenye mahusiano, usiwe kwenye mahusiano. Nataka mwakilishi mmoja tuzungumze, lakini tambua tunazungumza mada ya mahusiano. Naposema mada ya mahusiano, swala ya mke na mume, mchumba na mchumba, sawa eh? Au tayari upo umeanza zile ndogo ndogo za kuingia kwenye mahusiano yako, ndio nataka tuzungumze. Hatuwezi kuzungumza mambo ya kawaida tu. Kawaida yangu mimi nikiingia tu Insta live lazima tuzungumze mambo ya msingi ambayo yanajenga. Nani asijua kuwa sasa hivi Tanzania ndio nchi pekee ambao furaha zetu zikizidi zaidi tunajikuta tunaangukia katika swala zima la ushalijua tunazungukia kwenye swala zima la basi. Naomba request ya mtu mmoja tukae tuzungumze, mtu mmoja tuzungumze wote pamoja na ambaye upo kwenye ndoa usipo kwenye ndoa, tuzungumze mahusiano. Nataka mtu mmoja awe mwakilishi wa raia. Mimi ni DC wa Insta, nipate mwakilishi ambaye mwingine kutoka kwenu nyinyi followers wangu. I request tuweze kuzungumza mahusiano, maisha ya ndoa, maisha ya kawaida. Sweetheart, au nimwite mke wangu nizungumze naye. Sweetheart, sweetheart, sweetheart. Nashindwa kupata taka hawa jamani, ndio maana namuita mke wangu kidogo naweza kuzungumza. Sweetheart, sijui uko mbali, unajua tena nakupenda huku napo shida. Anyway, nataka mwakilishi mmoja tukae tuzungumze na exclusive wa moto, wa moto, hoja nzito, hoja ilikuwa mezani ya moto, hoja ilikuwa mezani ya moto. Njoo, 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 njoo wasalimie basi watu. Utaki wasalimie, njoo wasalimie raia wangu. Mimi ni DC. Sweetheart, njoo wasiwasalimie, waone kuwa DC nimo katika familia yenye furaha. Leo nataka niwaonyeshe kwa nini maisha yangu ya ndoa mimi yana furaha. Nataka niwasaidie kwa nini maisha yangu ya ndoa yana furaha na kwa nini furaha yangu inazidi kikomo kila siku, yani haina kikomo, inazidi. Leo nataka niwape siri. Ndio maana nataka nizungumze, nimpate mmoja kutoka kwenu ili ni share na mimi nikiwa na mke wangu hapa tukiwa tunazungumza. Kwa hiyo nipate mwakilishi mmoja kutoka kwenu, tukae tuzungumze. Mwakilishi mmoja kutoka upande wenu, hasa raia. Kisha ule mwakilishi ndio tutakaa naye mimi na mke wangu tukae tuzungumze sasa. Na tunayazungumza mahusiano. Naposema mahusiano, haijalishi uwe kwenye ndoa, uwe nje ya ndoa, uwe ndo unayaanza, uwe unafikiria kuyaanza, uwe unatamani, unayaogopa, uwe umeshikwa kizungumkuti, uwe umeumizwa, basi mimi nitakusaidia hapa. Na baadaye nitawasurprise kitu. Sweetheart, mke wangu. Jamani, yani mwanamke bwana, ukimwita ukamwambia njoo tuzungumze, anachukua masaa 4. Masaa 4. Kwa hiyo vumilieni tu, kwa sababu hoja ninaweka mezani lazima niwe na mke wangu, kwa sababu ninapozungumza swala la mahusiano, ninapozungumza swala la watu kupendana ndani ya ndoa, ninapozungumza swala la ushirikiano baina ya mtu na mtu, ushirikiano baina ya mpenzi na mpenzi, lazima nionyeshe mfano, na mfano ni mimi kuzungumza na mwenzangu. Lazima nizungumze na mwenzangu, na mwenzangu lazima niwe wapende. Na niweke wazi kwanza, niweke wazi, of course sijivunii mimi, sijivunii, lakini mimi ndio mtangazaji bora, mwigizaji bora Afrika, ambaye nina mwanamke mzuri mwenye hofu ya Mungu, mwanamke ambaye ananipenda. Ni mimi hapa. Najua wasanii wengi wakubwa, wadogo, wote wanajifunza, wanapenda kuishi maisha ninayoishi mimi na mke wangu. Tuna furaha muda wote, tuna enjoy muda wote. Kwa hiyo wengi wanapenda kujifunza, kwa sababu wengi nimeona wanakuja DM, ndio maana nimemwambia mke wangu hapana, iko haja mimi na wewe leo tuingie Insta live tupate mwakilishi mmoja kutoka upande wenu nyinyi ambao followers wangu, alafu na yeye tukae tuzungumze kitu kimoja. Kwa nini Mwijaku maisha yangu yapo hivi? Kwa nini Mwijaku maisha yangu yana burudani? Kwa nini maisha yangu ya ndoa hayana ups and down? Tutazungumza hapa zaidi. Kikubwa nipate mwakilishi kutoka kwenu. Anyone, mtoto ambaye yuko tayari kuzungumza na mimi atume request sasa hivi tukae tuzungumze. Yeyote ambaye anahisi yuko vizuri anaweza tukakaa tukazungumza sasa hivi, basi tukae tuzungumze. Request yako naiangalia hapa. Naomba nisome comment. DC kama DC, naomba utoe maoni yako kwa Mwambino, lakini vijana ambao wanapenda mahusiano. Huyu anaitwa Chibu bin Simba. Haya, kuna mwingine anaitwa Reida. Elimu hizi zisha yani wewe ndio unaharibu kizazi. Elimu za mahusiano haijawahi kuisha, haijawahi kupitwa na wakati. Tunaona tunapoteza vijana wengi sana, kwa hiyo bado elimu hii inahitajika. Haya, huyu anaitwa Ruth.Masawe.12, nipo hapo mleta maja. Okay, request kama uko tayari tuzungumze imada, request tuweze kuzungumza. Shamsa Stanford, t-shirt yanaweza sawa, kawaida tu, si unajua nimevaa nipo home saizi. Haya, Mwinyi King, usijifanye somo, najua Mwijaku unajua mapenzi, lakini tupe nafasi na sisi. Ni maharusi jamani, mtu arequest. Mimi sio somo, lakini ni maharusi, mtu arequest tuzungumze mahusiano. Haya, huyu anaitwa Am Chris 02. We jamaa, hivi kwa nini unayajua sana jamani? Kuyajua mapenzi ni sehemu ya kuishi tu. Haya, huyu anaitwa Imarisha Afya Yako underscore 2020. Haya, nini tena Mwijaku, kaa utajua nazungumza kitu gani. Haya, huyu anaitwa boy_from_mrs_2. Nipe swali kaka Mwijaku. Swali ninalokupa ni hili. Nataka mwakilishi mmoja kutoka kwenu nyinyi followers wangu, tuzungumze mada zinazoweza kuleta tija katika jamii yetu. Tuzungumze kitu ambacho kitaleta tija katika jamii yetu, hasa sisi wenyewe wa Tanzania. Sawa, hicho ndio ninachotaka tuzungumze. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kukaa hapa na kurequest. Ukisha request tutazungumza mimi na wewe. Haya, huyu anaitwa Zefania Gideon anasema mambo hayo, mambo hayo. Haya, Billboy 846, vizuri kwa wanandoa, nimependa. Anasema mada nzuri kwa wanandoa. Nay the both chick anasema mimi Mwijaku. Okay, Nay, unachotakiwa sasa urequest tuweze kuzungumza. Yaani lazima urequest ili mimi ni kuaccept tuzungumze mada hii nzito, na hii jioni ndio muda wa mada. Huu ndio muda wa mada nzito. Haya, huyu anaitwa Fabian 88. Amkeni, amkeni, amkeni. Amkeni, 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 amkeni. Haya, umefurahi Zamda eh? Haya, huyu anaitwa Noel Chawan ambaye DC kama DC hapo haujateuliwa tu umeanza kutoa mada hivi. Je, ukiteuliwa? Noel Chao, mimi tayari nimeshateuliwa na wananchi kama nyinyi. Wewe ukiniteua inatosha. Natafuta request ya mtu Ruth.Masawe.12, nipo hapa. Request sasa Ruth, tuongee jamani. Hii mada raha yake nizungumze na mtu. Sio nielewa. Hii mada raha yake tuzungumze pamoja. Haya. Imarisha, naomba unitembelee peji yangu. Ah bwana, hebu acha hizo bwana. Bahati Samson 288. Mimi hapa. Sasa Bahati request. Request mimi ni kuaccept, sawa? Ukirequest mimi nita kuaccept, sawa? Request mimi nita kuaccept. Mtu akisha request mimi nitamuaccept, then tutaenda live. Tutazungumza vitu vingi sana, vingi sana. Sawa? Tutazungumza vitu vingi sana. Kwa hiyo nawatafuta watu ambao wako tayari kurequest ili tuzungumze mengi zaidi. Hicho ndio ninachokitaka, tuzungumze mengi zaidi. Tuma request yako hapa. Umeona? Ukishatuma request yako hapa, basi tunakaa tunafanya yetu. Tumeelewana? Tunakaa tunafanya yetu. Na kubwa zaidi hapa nataka tuzungumze. Tuzungumze mahusiano. Tuzungumze mahusiano. Mahusiano tunajua imekuwa changamoto kiasi kikubwa sana, hasa kwa vijana, lakini mbali ya vijana na watu wengine ambao tayari mahusiano yamewaharibu. Kwa hiyo tunachotaka hapa ni sisi tuzungumze mahusiano. Tuzungumze. Kwa hiyo nasubiri request yako hapa. Anyone can see this person. Kwa hiyo nasubiri hapa request yako. Mtu yote ambaye unahisi tayari uko vizuri. Kwa hiyo nakusubiria wewe ambaye uko tayari tuzungumze mahusiano. Ukiwa tayari tutazungumza hii mada kwa kirefu sana. Kwa hiyo nawasubiria nyinyi, hasa